Oh yeah man, E News kubwa kuliko toka pande za Bongo na story ambayo tuko nayo ya kwanza na muhusu jamaa anaitwa Harmorapa. Anasema kwamba kutokana na michongo yote ambayo inafanyika, sijui makiki ili kujipatia vipato, umeona, kutafuta umaarufu, kutrend na vitu vingine vingi tu, inabidi sasa ifike time ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu, yani warudi kusali kwa sababu kuna kifo baada ya maisha yote ya kawaida. Na ukiachana na hilo, anasema kwamba hawezi kufanya muziki wa kiki tena sasa hivi kwa sababu kiki zinahitaji pesa nyingi kinoma, na ndio maana ameamua kustick kwenye muziki wa kawaida tu, yani no kiki. Yeah, anapiga story na E News EastAfricaTV, Harmorapa.
Kwa nini tumeacha kiki?
Unajua ni kwamba sijui nisemaje, lakini kwamba sio kama tumeacha kiki. Unajua katika maisha ujue kuna situation ambazo mtu unapitia au Mungu mwenyewe anaonyesha kukupitisha katika njia fulani. So kwa hiyo ilitokea kupitia katika kiki, lakini so mwisho wa siku saizi nimeamua hata kuachia kazi yangu ya mama, nimeamua niachie ile kimya kimya bila kiki, kwa sababu najua ni kwamba nimefanya kiki ya mwisho wa siku unajua zimeniletea michongo mingi na nini. So kwa hiyo muda mwingine inabidi urelax, kwa sababu kuna business zingine ambazo tunafanya. So inshallah Mungu anasaidia napata.
Unajua watu hawakubali kipaji chako ila wanakubali kiki zako. Yaani wewe kuacha kiki ina maana unahisi umekuwa msanii ambaye sasa watu inabidi wakubali kipaji.
Kwa sababu unajua nikwambie kitu, inabidi kweli watu wakubali kipaji. Kwa sababu gani? Mimi yani kabla hata yani kwanza sijajua hata neno kiki, unajua. Nilikuwa sijui hata neno kiki. Lakini mwisho wa siku nilikuwa nafanya naimba nini, unajua ile.
Lakini ulishindwa kutoka.
Si unajua haso. Hizo ni haso kwa sababu unajua kuna watu wanahasa hata miaka 20. Unajua kwa sababu hata mimi mwenyewe nimeasa kitambo sana kipindi niko primary nilikuwa najaribu kuimba imba nini hadi sekondari. So kwa hiyo unakuta hizo ni yani lazima ni kwamba una haso sana. Sio kwamba eti ndo eti ingeni hata kama ningesema sijui nisemaje, unaona, au ile kama ningekuwa naimba imba bila kiki nisingetoka. Hapana, hiyo Mungu mwenyewe ndo kanionyesha tu hiyo njia ya kupita.
Kwa hiyo unahisi kwamba kiki ilikuwa ni njia yako ya kwenda kwenye sanaa, lakini wewe ni msanii bora.
Ya mimi ni msanii bora, napenda mziki na nafanya mziki. Kama saizi ngoma yangu ya mama, ngoma ambayo nimeimba sijarap na nini, so kwa hiyo naweza kufanya mziki wote.
Lakini Hamo mwenye jina lake mwenyewe anafanya vizuri mjini kwa kiki. Wewe umeona umwachie?
Sijui nisemaje, sio kwamba ati vi temu tu, unajua kwamba mimi nachoamini kila kitu kama hivyo, kwa sababu ishafanya sana unajua, lakini sio kwamba eti naweza nikasema eti nitaacha kufanya kwa sababu watu wamenitambua kupitia kiki, na ila saizi nimeamua tu kufanya mziki bila kiki, unajua ile, kwa sababu sometimes tuna grow nini, unajua unasoma ramani, kuna watu fulani inabidi unajua ile una good good good, unajua. So kuona kuta kumbe kuna wengine hawapendi zile drama drama nini, hawapendi kiki kiki hivyo, ni kwamba lazima uishi naye wale mashabiki wote, kwa sababu kuna wengine mashabiki zetu ndo wale wale wanapenda ile kila siku oya oya yani.
Na ndio maana tunakusahau kwa sababu mwenye jina lake Harmonize ana matukio kuliko huyu rapa ambaye alikuja na kufunika Harmonize. Hauoni kama jamii ishakusahau hivi?
Jamii mimi kokote kila nikipita, hata nipite chocho gani unajua. Ndio maana muda wote hata sometimes niko na cap nini, so hata nipite chocho gani watu ile lazima wanijue, wanikimbilie, wanishangilie. So kwa hiyo unakuta yani sema tu ndio ile kama hivyo tu kutoonekana sana katika ile mitandao na nini au zile vitu vile ambavyo tulikuwa tunafanya, sema sometimes kama hivyo tuna
Kwani nini kimekukwamisha wewe kufanya vile vitu vya mtandaoni?
hamna kilichonikwamisha unajua, kwa sababu sometimes vitu vingine kweli yani kweli zinaweza zikahitaji lazima kidogo
Kwanja. Na umefulia.
so kwa hamna, sijafulia kwa sababu zile vitu unajua kipindi kile si nilikuwa nafanya vile alafu nilikuwa naingiza mchongo, unaona. Kwa hiyo michongo sasa hizi sometimes tumeseti na business zingine kwa tunafanya, ndio maana tuna chill na tunafanya mziki bila kiki.
Kiki. Business alizonazo Harmorapa sasa hivi hazihitaji kiki.
Naweza nikasema hivyo hazihitaji kiki, lakini time ikifika lazima tuvurugane tu.
Lakini kiki ndo ambazo zilikupa baadhi ya deals mjini. Huoni unazikosa zile ambazo zilikuwa zinakuja kwa ajili ya kiki?
Kwa sababu mwisho wa siku unajua nipata deal, baada ya deal lazima niendeleze biashara au mitikasi yangu mingine. So kwa unakuta ndio hivyo tunaishi hivyo. Unaona tunaishi hivyo, kwa hiyo tunafanya business yetu, tunaishi, tunaamua tu saizi ngoja tutoe mziki ili mashabiki wasikie mziki, watoe kidogo ile fikra kwamba jamaa kumbe anaweza kufanya mziki bila kiki.
Okay.
Yeah.
Mtu, kwa nini umeamua kuingia sana kwenye dini?
Mimi ni mtoto wa Kiislamu unajua.
Taarifa nilizopewa ni kwamba saizi unasali sala tano.
Ndio nakwambia mimi ni mtoto wa Kiislamu.
Zina ukweli?
Mimi nasali, nafunga, unajua ile.
Ni kwa nini umeamua kuingia kwenye sala tano?
Hamna, unajua lazima tumkumbuke Mungu. Yeah, lazima tu.
Ni mapema sana wewe kuhama kutoka kwenye ule umaarufu ambao ulionao kurudi kwenye sala tano ambazo tunasikia ndo zinapelekea umeacha hizi kiki. Ni kwa nini?
Unajua siku zote sio kwamba kila siku Ijumaa. Unaona kuna Jumamosi, Jumapili, so kwa hiyo kwamba ile ilikuwa 2017 tumevuruga sana, hii 2021 so kwamba tunakuwa, umeona, na ukikua kuna vitu inabidi uoneshe watu serious uviache na nini, lakini siseme kama umeacha. Sina. Unajua hivyo vitu hivyo. Sio sana kuvizungumzia kwa huu muda, lakini unajua lazima turudie tumkumbuke Mungu, tusali, unaona.
Wasanii waelewe kwamba pamoja na kufanya mambo mengi, lakini wanapaswa kumkumbuka Mungu.
Kwa sababu unajua chochote kile, yani hata ile pumzi ya kuongea, yani ile pumzi ile kuongea huku unajua bila uwezo wa Mwenyezi Mungu mwenyewe huwezi kuongea, unaona. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna ile kifo, kwa hiyo lazima kumbuke Mungu, uombe nini, hata kidogo tupunguziwe mambo fulani ambayo tunafanya fanya, unajua ile.